Mwananchi hilo hilo linaandika vyeo vya mchongo vya shtua.
Na bwana
Fafanua, fafanua kabla sija comment. Kabla sija comment.
Waziri awashukia maofisa utumishi kuuza vyeo hadi kwa shilingi milioni 5. Asema wanaharibu sifa ya utumishi. Wadau wapigwa butwaa akiwemo Bwana Mende na Ndimu, wataka hatua. Sasa iko nukuu hapa ya Waziri Simbachawene. Chawene anasema, ngoja msikize, wako watumishi huko wilayani wanatuambia kabisa pale kwetu siwezi kuteuliwa hata kama nina sifa, labda mniteue nyinyi moja kwa moja.
vyeo gani kwanza?
Sasa sisi Wizara ya Utumishi hatuteui tu watu, kuna mamlaka za ajira lazima zifanye michakato, lakini haifanyiki kwa sababu ya rushwa. Anakiri waziri huyu, ni waziri mnajua, Simbachawene anazungumza nukuu yake.
Sasa Zengwela mpaka waziri akiongea mara nyingi anakuwa ameshiba taarifa au na yeye huwa saa ingine anapata mihemuko. Pake hivi
Kwenye miemko, miemko inampata mwanadamu yoyote bila kujali cheo wala dhamana uliokuwa nayo.
imo yoyote yule.
Lakini tunapokuja kwenye swala la utawala, inabidi useme na miemko yako, useme nayo. Mimi ndugu yangu Hando, ninachopata shaka kwanza, sijajua ni cheo gani mpaka sasa hivi kinachonunuliwa.
Sasa ngoja nikupe hiki hapa. Hivi hapa vyeo vyenyewe hivi.
Hebu tusikie.
Wanasema ni baadhi ya watumishi wanavyoukua ukuu wa idara na vitengo kwenye halmashauri kwa mchongo wa rushwa. Kwa sababu si utumishi wa umma, yani umbo katika utumishi wa umma. Unaweza ukaajiriwa kule halmashauri kule.
Kwa hiyo unaweza kuwa mkuu wa idara ya usafiri, kwa hiyo masuala ya petroli yote yako chini yako.
Kwa yako wewe.
Fedha,
Mkuu wa idara ya fedha halmashauri pale. Na unajua hivyo vinatoka sasa. Sasa yeye anasema
Kwa hiyo ndio watu wanavinunua.
masijaa, manunuzi.
wanavinunua. Sasa yeye ndio waziri anasema wako watumishi huko wilayani wanatuambia, yani waziri anasema wanatuambia kabisa pale kwetu si hatuwezi kuteuliwa hata kama nina sifa, labda mniteue nyinyi moja kwa moja. Yani anaambiwa bwana, labda mniteue nyinyi huko moja kwa moja wizarani, huku kwetu mimi siwezi kuteuliwa.
Kwa Afrika inawezekana, hasa kwa hapa nyumbani.
Sasa wizara inasema, wizara ya utumishi, wao utumishi wa umma wao hawateui tu, kuna mamlaka za ajira na lazima zifanye ndio hao.
Kwa hiyo mamlaka ndio inakula milioni 5
Sasa kuna watu sasa ndio wanajitia wao wako huku wanafaa wao ndio hizo mamlaka za ajira ndio zao wamezikamata, waambia wewe tutuma milioni 5 tu.
Kiafrika Afrika inawezekana.
Tuma milioni 5 sisi tumalize.
Hilo kwa mifumo yetu ilivyokuwa ni kuna matobo.
na pungufu mengi
Kiafrika Afrika.
Kibongo bongo yani. Boss kibongo bongo loopholes.
naziita loopholes
Kibongo bongo ipo.
Mianya ile.
mingi, kwa sababu Kitenge kama wewe na Ando ndio mnatoa nafasi ya mimi kuwa mkuu wa idara, alafu mkuu wa idara hayupo muda, alafu mimi mwenyewe mpenda penda vyeo alafu nishaona idara yenyewe hii ya kujaza mafuta magari ya kampuni na kusimamia madereva, na kuja kuambia bwana, vipi wazee, simfanye mpango niwe mkuu wa idara hapa.
Mianya mingi. Ndio.
Wewe nani?
Haika.
Ammalizi yani nani?
Nini?
Na mimi kweli nikitoa hiyo milioni 5, nikitoa hiyo milioni 5 tena hii inaweza kaenda mbali kama masuala ya kijinsia, watu wanaweza katoa mpaka rushwa za ngono,
Au mtu anakuambia hivi hivi tu, hivi hivi tu. Unaona bwana, unaona anazidi kufukua huyu.
mtu apate nani?
Huyu anazidi kufukua.
Na si hapo tu. Hii inaenda mbali kama ushirika wa shetani. Yaani hiyo ndio kafara ya kwanza. Kwa hiyo ukiingia sasa zile lita zile sisi tunakuelekeza zinatoka vipi.
Ndio. Zile lita
Yaani ile milioni 5 ndio kiingilio chako
Yani
kiingilio chako.
kwenye shughuli yetu hii.
kwa shughuli yetu. Alafu sasa tutakwambia sisi kwa mwezi hapa tunajazaga lita 700, lakini zinazotumika ni lita 300. 400 hizi za kwetu zilikuwa 200 huyu, 200 mimi.
Ya kwetu. Ndio.
Sasa wewe jua mwenyewe.
Utajua mwenyewe hapo. Chekecha hapo.
Chekecha hapo. We mtu mzima bwana, wewe si unaelewa bwana.
Yaani ukiila nyama ya mtu
Ndio story inaanzia hapo. Hapo umeingizwa kwenye kula nyama kwanza. Initiation wazungu wanaita. Umeingizwa kwenye kile genge la walaji sasa.
Unaingizwa pale.
la wahaini
Nawe ndio mpya.
Milioni 5 yako hiyo.
Angalia we mpya una njaa, umetoka huko mtaani, umeshatoa milioni 5.
Una njaa.
Sasa umeingia pale na hapo unatengenezwa sasa. Namna ipi hapa, namna gani tutapiga hapa?
Wewe ufikiri utoa milioni 5 ndio imeisha hiyo?
Aya, unaambia bwana wewe si uko hivi.
Ukishakula nyama ya mtu, marehemu Mzee Nyerere alishasema, ukishakula nyama ya mtu huwezi kuacha.
Kiingilio kile.
Si ushajua ladha yake na watu wapo.
Ile kiingilio milioni 5 wewe.
Watu wapo na ladha ya nyama ushaijua, wanyama binadamu tamu. Unaachaje? Labda watu wangekuwa wameisha.
Ndio maana kule unajua wakati fulani nimetembelea hifadhi moja.
Wameushika mfumo wao.
Hifadhi moja. Nilitembelea hifadhi moja, wakasema jamani, msidondoshe dondoshe vyakula, hawa wanyama washazoea kula vyakula asili.
Vyao.
Yani ukishamwanzisha si ukamdondoshea dondoshea, unatafuta ubaya, ataanza kuvizoea hivyo.
Unatafuta ubaya. Tunarudia. Sawa.